Coach, it has been our culture. It's our culture to come and see you and give you the word of encouragement from the board and the competition committee, especially when we're playing big games. Shaba, Captain, hii ni tabia yetu, ni culture yetu, kuja kuwatembelea, kuwapa neno la faraja, kuwa motivate kwa ajili ya mchezo ambao uko mbele yenu, lakini pia kuwapa uhalisia wa jambo ambalo tunaliendea. Mashabiki, viongozi, wanachama wanategemea nini kutoka kwenu? It's going to be a very difficult league in terms of timings, in terms of fixture. So we have to be prepared mentally, physically, and the mentality of winning has to be there all the time. We wish you all the best for tomorrow's game. Mwenyezi Mungu afanye wepesi, tupate matokeo, na itakuwa tumeanza kutekeleza jukumu letu la kwanza la kutetea mataji yetu ambayo tulishinda msimu uliopita.
Live Young Africans dhidi ya Simba Sports Club
Asanteni sana na jioni njema.
Wote wanatokea Kariakoo,
vinakwenda kuoneshana ubabe. Yes, nini kitu gani kitatokea? Ahmed Arajiga kama ilivyo ada,
na haya ndio wanajeshi ambao wanaenda kuwakilisha kikosi cha Roman Falls. Kocha huyu wa Yanga, mchezo wake wa kwanza kimashindano,
set up ndani ya box, Shomari Kapombe, Abdurazak Hamza anakataa, Djigui Diarra yamepitisha tena katika nafasi, Kibu Denis
cheza Djigui Diarra, save ya thamani kabisa. Young Africans wanashangilia.
pasi ile Shomari Kapombe, Kapombe anakataliwa na Djigui Diarra, anapitisha pasi ile kwa Pacome Zouzoua. Haya, katika nafasi anajaribu kuingia ndani ya box, Maxi anakataliwa, Dario Zouzoua, usijichekeshe, Yanga hawachekeshi. Kanyaga, fukia, fukia, anawanyanyua Young Africans. Ukisikia paa, Simba wamepoteza ngao ya jamii, lakini Mohamed Hussein na Young Africans wameshinda taji la ngao ya jamii. Young Africans machampion mara nyingi zaidi, lakini ni rangi ya njano na kijani ndiyo yenye furaha zaidi. Full time Young Africans 1, Simba 0. Young Africans ni machampion wa ngao ya jamii 2025.